Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Keti, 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 keti. Asante Yesu, umeinuliwa Yesu, wamekuimbia wewe, sio mwanadamu ametukuzwa hapa, ni Yesu. Ni wewe Baba, pokea sifa na utukufu. Watoto wako wamekuimbia, watoto wako wamekuchezea. Pokea sifa na utukufu Yesu. Haleluya. Nataka niwasalimu maisha ya Yesu, maisha ya Yesu. Watumishi wa Mungu, mmefika salama? Mko tayari kumsikiliza Yesu? Mko tayari? Haleluya. Punga mikono yako, sema niko huru kumwelewa Yesu, niko huru kumwamini Yesu. Sema amen, sema amen. Haleluya. Nataka niseme jambo moja ambalo linawaumiza watu sana. Watu wengi mmeamini sana na mkapona, lakini eneo la noti limekuwa tete. Ni kweli? Nataka leo niondoe vikwazo vyote ambavyo vinazuia wewe kufanikiwa. Nimetumwa na Mungu kuondoa vikwazo vyote kwa jina la Yesu. Nataka niulize tena, je, ukizingatia sheria zote za Mungu utakuwa maskini? Wangapi wanasema hawatakuwa maskini? Wangapi wanasema hawatakuwa maskini? Nataka nisiwe wa kwanza kusema nini kinasababisha mwanadamu asifanikiwe eneo la hela. Maana kwa kweli kwa kupona umepona. Wangapi wanasema tumepona lakini ili eneo ni tete? Wangapi wanasema ili eneo linasuasua, sio? Linatakiwa lifanye kazi na lenyewe, sio? Yaani maana yake, ngoja nikwambie, hii mikono, wangapi wana mikono miwili? Wangapi wana mmoja? Miwili? Huu mkono ni wa kutoa, huu ni wa kupokea. Mikono huenda yote haifanyi kazi, huenda yote haifanyi, haipokei, ndio maana yake. Ama ikipokea haitoi. Leo nataka tuvunje huo ukuta. Najua huenda watu wengi hawaumwi hapa. Nataka niwaambie, tunamwelewa Mungu lakini kwa kiasi hatumuelewi vizuri. Hatumuelewi. Sana sana watu wanaelewa shida zao, wanaelewa wanachokipitia, lakini wameshindwa kuyatoa yale matabu wanayoyapitia. Leo ni siku ambayo tumeiweka ya kutegemeza huduma. Eneo hili la kujenga nyumba ya Mungu ndio eneo la kutokea. Wengine hawajanielewa. Eneo hili la kusimamia nyumba ya Mungu na kuitengeneza ndio eneo ambalo limewaumiza wengi. Tukianza na fungu la kumi. Fungu la kumi, wengine wanasuasua, wengine ni wezi, Wengine hawajui tena fungu la kumi, wanatumia kabisa, hawajui. Sasa sikiliza, Mungu ni Mungu. Akiona uelewi, anakwenda anashika sehemu fulani ambayo inaitwa sehemu nyeti. Anashika chemchemu ambayo unaitumia kunywa. Anashika mahali chanzo chako cha hela kinatokea. Hapo ndiko chemchemi. Unaanza kuyumba, kwa nini nafukuzwa kazi? Unaanza kuyumba, mbona wananipanga mpaka Jumapili? Unaanza kuyumba, mbona kama mimi nikipokea mshahara haifanyi kazi? Umeweka kwenye mifuko iliyo toboka. Mungu ameniambia niwakumbushe leo. Niwakumbushe. Mnaumia sana na mnapita pagumu. Nafikiri sijui mnapita pagumu, mna wengine wanahema. Wanavuta jembe zito. Hata chakula wakati mwingine inakuletea shida. Na kama unapata chakula, kuna mahali umewekewa block, umewekewa road block. Kama sio shuleni, panakutesa kila mwanzo wa temu mpaka unaongea kikwenu, kwa sababu unafanya mwenyewe. Fungu la kumi linalainisha. Na watu wengi ni wagonjwa eneo hilo. Wengine wanaumwa kwa sababu hawatoi fungu la kumi, hawajui. Wakianza kuwa waaminifu, Bwana anaingia na waponya. Kanuni ukikosea huenda ukapona, lakini na wewe mchicha, hata ukiotesha unakauka. Ukienda shambani ukisema ndio mimi naenda kutoka, ndio unaenda kufia huko. Ukifungua duka ndio unafia pale. Ukifungua kibanda, wengi mmefungua vibanda. Wacha niongee na nyinyi leo. Wengi mmefungua vibanda. Wengi mmeanza, nilivyosema anzeni kufanya kazi. Lakini eneo la fungu la kumi, nyinyi ni wezi. Hizo hela ndio Mungu anatumia kumpeleka mtoto wako matibabu. Unasikia kuku wako anaumwa kideri. Hizo hela ndio Bwana ananunua dawa, anaenda kufanya nini? Unajua anasema nilikuja kwako nikiwa mgonjwa, haukuniangalia. Sasa utakapofanya kazi kanisani, Bwana anafanya ya kwako kirahisi. Mwambie mwenzako unaamini hivyo? Kama uamini hivyo, wewe huna sababu ya kukaa humu ndani. Huna sababu ya kukaa humu ndani. Unaanza kusikia mbuzi anakufa, anakufa tu mbuzi pa. Unajiuliza ni nini? Wizi. Mungu akitaka kukushtua anaangusha kitu kikubwa, anaangusha ile sahani yenye wali. Halo? Kuna bwana mmoja alishika fedha akasema, roho yangu furahi na ule, kwa sababu nimefanya kazi nzuri. Mungu akamsikiliza mpaka mwisho. Hakuna sehemu ya fungu la kumi, hakuna sehemu ya shukurani, hakuna sehemu ya ushuhuda, hakuna kusaidia watu. Hey, Yesu akasema habari yako. Yesu akamwambiaje habari yako? Akasema nzuri. Leo jioni, kwa sababu sioni ratiba yangu, nataka mashine yangu inaitwa roho. Kabla Mungu hajachukua roho yako, lazima acheze taa za bluu. Mwambie mwenzako taa za bluu, njano, mwisho nyekundu. Sijui kama unanielewa, umenielewa? Wangapi umenielewa?
Lazima acheze kwenye familia yenu. Ukiona anaenda kugusa ndoa yako, jua kuna mahali umefeli. Lile fungu la kumi ni maalum kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa katiba. Ina maana mwambie mwenzako, kama utoi fungu la kumi uko nje ya hiyo Biblia unayobeba. Hata hilo neno alikujui. Mwambie hata hilo neno ndani alikujui. Wangapi wananielewa? Watu wamekuwa dhaifu kwenye uchumi kwa sababu hawatoi fungu la kumi, wanatumia wao, kuna watoto wao. Mnakufa wote humo ndani, mnaangamia. Lile fungu la kumi, kuna mtu alitoa akajenga makanisa. Siku ya taabu yake ilipofika, Bwana alimsikiliza. Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Sema akida. Akida wa jeshi. Eh? Hakuna mtu ambaye hafikwi na mabaya, lakini aweke ulinzi. Angalia shida zako, sikiliza. Mwambie mwenzako, kutangulia sio kufika. Hujaingia mbinguni. Umepata kagari kamoja mbili, usimseme mwenzako. Akida wa jeshi, akida wa jeshi anapata kibali cha kuponywa yeye. Maana usizani kwamba uponyaji ulipita kwa nani? Kwenda kwa mtoto nyumbani, ulipita kwa nani? Kwa imani ya nani? Ilienda kwa imani ya nani? Yeah? Sema neno. Okay, imani uponyaji ulipita kwa nani? Eh? Yesu alipouliza habari za akida, kaambiwa huyu bwana amejenga makanisa mengi, anastahili huyu, sadaka zake zinazungumza. Wewe hapo mwambie mwenzako, uongo wako ndio unazungumza. Yaani mahali unasimama wewe uongo ndio unazungumza. Hakuna kitu kinaendelea. Mwambie leo, leo geuza uongo kwa ukweli. Amua sasa kufanya kazi ya Mungu. Wangapi wanaamua kufanya kazi ya Mungu? Sisi ni wengi humu ndani, lakini ni madhaifu wote. Hamna mwenye mkono wenye nguvu. Tumepona, tumepata nguo, lakini hela ya Mungu imefeli kutuinua. Wangapi wanakubaliana na mimi? Tumefeli. Ukifungua kibanda ndio unafia hapo. Ukifungua kazi ndio unafia hapo. Ukiona hivi kama sadaka zako umeziweka kwa Mungu, hizo sadaka haziwezi kukubali kwa mganga. Waganga wanachukua kitu kizuri kuliko Yesu. Hey! Niliwahi kusema wanatoa sadaka nzuri, wanatoa mtoto, wanatoa baba, wanakata kiungo. Kule Zambia nimeonaona, sijui ni kweli, eti wanakata vidole. Hivi nyinyi hamjajua mnabarikiwa kwa kazi ya mikono yenu, sasa mnaenda kukatwa? Tusiposimama na kumtolea Mungu sadaka yenye harufu, tutazunguka milima ya Seiri, hatutafika Israeli. Waisraeli wanatoka Misri, wanatoka na hela zao, wanapeleka wapi? Wanasema utupe tukamtumikie nayo nani? Sio roho. Utupe tuondoke. Walimwambia Farao, utupe tuondoke na mali zetu, tunaenda kumtumikia nayo nani?
Hatuendi kujenga magorofa, tunaenda kumtumikia nayo nani? Umeona hiyo? Sikiliza wababe wana. Sikiliza wababe wa imani. Wababe. Waisraeli ni wababe. Kilichokuwa kinapiga maadui, kila wakisimama, wakitubu, wakimtolea Mungu sadaka, maadui wanageuka wanakimbia. Wewe hapo mpaka uimbiwe, upigiwe na gitaa, toa ndugu, toa ndugu, mpaka akuambie unachunguliwa mpaka uvunguni. Sikiliza nikwambie, usiwe kama mwanamke Mserepta aliyeimbiwa na Eliya. Wengi hamtapata huo wimbo. Watu mnakula hela ya Mungu alafu mnatafuta visingizio. Hebu muulize mwenzako, wale kuku wote ulikuwa unawafuga mbona wameisha? Mwangalie vizuri, wale kuku wote mbona wameisha? Aya, wale mbuzi, wale ng'ombe, wewe wale ng'ombe waliokuwa kwenu wengi wako wapi? Hajaba, hakuna mkia, hata mkia. Hata mkia wa kunywa supu hamna. Halo. Mungu anasema mkitii. Naongea na mtu ambaye yuko sifuri na hajui kwamba anatokaje leo, hana hata sadaka ya kutoa. Naongea na wewe. Naongea na wewe kijana. Mwenzako kijana Yakobo alivyoona vimeumana, alitoa ahadi pale Bethel. Ahadi akasema, Bwana ukinipeleka, amsemi amjui, ukinipeleka huko ninakoenda, ukanipa kazi, ukanirudisha, yani ukanirudisha salama, maana nitakuwa na akili, sitasahau haya maneno. Nyinyi mkipewa mnahama kanisa. Pole. Wengi wamehama. Wengi wamehama hapa sio kwa sababu ya shida. Wamehama kwa sababu wamepata chakula kidogo, mandazi, hata haijawa chapati. Yakobo anasema ukinipeleka salama, mimi Yakobo, ukinipa mbuzi 10, mmoja ni wa kwako. Na akasema kwa moyo wake wote, akasema sitahama imani, sitaikana imani yangu, nilinde tu ninakoenda. Na Yakobo alipata shida huko, hakupata shida? Wangapi wanajua alipata shida? Mara anyang'anywe ng'ombe, mara anyang'anywe hii, mara aambiwe sio yako, mara watoto wa Labani wainuke, mara afuatwe njiani. Kuna mambo mengi, lakini hakuvunja ahadi. Wewe ukivunja ahadi na Mungu anavunja maahadi. Ukivunja ahadi na Mungu anavunja. Wewe ukikimbia na 10,000, Yesu anakimbia na benki. Tuone mtakutana wapi. Maana wewe ukimfuata hivi anakimbia nayo. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wengine hawaumwi hapa. Ni stress za mtoto wa shule tu. Wengine hawaumwi. Ni kwa sababu kiwanja unanyang'anywa ndio huko hapa. Bwana ameachia ili uguswe ili uje. Anasema wewe ukimwaga mboga anamwaga ugali. Haya, kula mboga yako. Ndio mboga maana yake. Mtu ukifanikiwa unaanza maneno hapa hapa.
Unaanza dharau humu ndani hivi hivi, unaanza usikilizi uko tu na mambo yako humu ndani, ni simu tu papa papa papa. Ndio maana watu wengine mnaenda nyumbani mnakuta nyumba zimeibiwa nguo zote, ulikuwa unacheza humu ndani. Mimi nahubiri, wewe unacheza. Unakuta wezi wamekuingilia, wamebeba mpaka nguo za ndani, kwa sababu zingine nimesema ugawe ugawi, na humu ndani unisikilizi, unasikiliza yako. Ndio maana leo nakuambia inuka, ijenge kazi ya Mungu na Mungu ajenge kazi yako, na uache mazoea. Umekaa sehemu moja utoki. Wewe ulifikiri watu wanatoka tu kwa kupiga hatua? Unapiga hatua kwanza kwenye utoaji, ndipo Bwana anakuamini kwamba akikupa utakuwa mwaminifu. Watu mmepewa kidogo tu, hata kanisani hamuwai. Hauwai tena. Yaani ukionekana hauna hata adabu kanisani. Kidogo tu. Vitu vyote ni mali ya Mungu. Acha kusema ya kwako. Alafu unajisahau babu yako alikuwa wapi? Si alikuwa humu duniani? Wangapi wanasema babu yao alikuwepo? Ameondoka na hela. Ameondoka na mifugo. Kwani mifugo wameisha? Huyo babu yako amekula nyama mpaka tumbo imekuwa kama ya kwangu. Lakini hajamaliza mifugo wako tu. Alipanda magari mengi lakini hajaondoka na gari hata hili moja. Unashindwa kuelewa umtumikie Mungu na mali yako. Kijana mmoja alikuwa na Yesu. Yesu akaona hapa ndipo mahali penyewe. Akamwambia, baba, mimi nitakufuata mpaka kufa kwangu. Mimi nitakufuata popote uendako. Akamwambia, okay, safi sana. Umeshika sheria ndio. Unaingia Jumapili kanisani ndio. Umo ndani unaamini ndio naamini. Unatoa, hebu sema Unatoaga Natoaga lakini kawaida tu, mimi natoa sadaka tu, mimi naenda toa sadaka, mna fungu la kumi, mimi naenda. Akamwambia, sasa mimi ndio mwenye mali. Nenda kaviuze vyote ulivyo navyo. Tena sitaki, kawape wale watu wangu wadogo ambao hawana mia. Nataka ujue mimi huwa napokea na wapa wale. Maana nikikwambia unipe haunipi. Ni kweli sio kweli? Kijana humu kanisani akaanza kuyumba. Akasema, yani nikauze mbuzi, ng'ombe, magorofa, nini mbele ya Yesu? Akafanyaje? Naomba ufanye hivyo hivyo. Fanya hivyo hivyo alivyofanya mbele ya Yesu. Ni madhabahuni hapa kwake. Ndio maana kufanya hivi mtu akikusemesha ni kufanyaje? Umekataa. Tena kwa dharau kabisa hivi. Katikisa kichwa. Kaondoka mbele ya Yesu. Maisha yake yalipasukia pale mbele tu. Kuna watu wengi Mungu amewaandalia kufanya biashara kubwa kubwa ila mmeshindwa. Connection ziko kubwa kubwa ila mmeshindwa. Mna kianzio. Nani hajawahi kukutana na laki hapa? Kama hujawahi kukutana na laki, naomba uje nikupe hapa hapa. Kama hujawahi kukutana nayo 100,000, kama hujawahi kukutana nayo. Wangapi waliwahi kukutana nayo wakaiweka mfukoni na ikatulia mpaka nyumbani? Kama uliwahi kukutana na 100,000. 100,000. Hata watoto wa shule wamekutana nayo. Hiyo huyo baba yako aliyekupa kwenda kulipia ada, hujaweka mfukoni? Si ulikuwa na imani ya kusema baba, hizi hela zisipungue tena kwangu?
Ulikuwa hujui kwamba hizo ni hela sio za baba yako, ni za Mungu? Ulikuwa uelewi? Wangapi waliwahi kuweka 100,000 mfukoni? Wametumwa hata dukani ukaweka mfukoni ukatembea nayo masaa 2. Umeona? Umepewa nafasi ya kuchukua hela, hebu sema pe.